Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-ashru min Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 hizi ndizo zile siku 10 ambazo zilitajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuziapia, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa alfajiri na masiku 10. Ibn Kathir rahimahullah akasema ya kuwa almuradu biha ashru Dhilhijja, mapendeleo au makusudio ya siku 10 hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia ni ashru Dhilhijja, ni siku 10 za Dhulhijja, kama qalahu Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayruhum. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana sisi kufanya matendo mazuri katika kumi kama hili, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kumuona mja wake anafanya au anajitahidi katika kumi hili katika kufanya matendo mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salih, kufanya amali mzuri, fiha, ndani yake, ahabbu ila Allah, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko mtu kufanya amali katika siku hizi za ashru min Dhulhijja. Qalu, masahaba wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, walal jihad fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa rajulun, ila mtu kharaja binafsihi, ambaye alitoka na nafsi yake, wa malihi, akatoka na mali yake, thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, kisha akapigana jihadi mpaka akakosa nafsi yake, bimaana akauliwa katika uwanja wa jihadi. Hali kadhalika mali yake yakaenda yakawa si yenye kurudi tena, basi huyu fadhila zake zitakuwa ni kubwa hata kushinda yule ambaye aliweza kufanya matendo mazuri katika kumi la ashru Dhilhijja. Walhadithu rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, kumi la ashru Dhilhijja ni kumi tukufu mno, na wanachuoni wanatuambia moja katika sababu ambayo imepelekea kuonesha kuwa kumi hili ni kumi tukufu ni kule kuwa kumi hili limekusanya ibadat, yani mamama wa ibada, zile ibada mzito mzito, zile ibada kubwa kubwa, zile ibada ambazo twaziita ni arkanul Islam, zote zimekusanyika katika kumi hili la ashru Dhulhijja.
Ummahatul
As-salat yapatikana kumi la ashru Dhulhijja, az-zaka as-sadaqa yapatikana katika kumi la ashru Dhulhijja, as-siyam yapatikana katika kumi hili la Dhulhijja kama tutakavyokuelezea, al-hajju pia yapatikana katika kumi hili la ashru Dhulhijja. Hizi ni ummu ibadat, kwa sababu tuambiwa buniya al-islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i zaka wa hajjul bait wa sawmi Ramadhan.
Ummahatul.
Hizi ni ibada tano ambazo ni katika arkanu al-Islam. Sasa ibada zote hizi zapatikana katika kumi hili.
Wa fiha kadhalika yaumu Arafa, na yaumu Arafa ndio ile ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya tukufu, aya takatifu, aya ambayo ilikuja kukamilisha dini pale alipoambiwa al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishia neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimewaridhia kuwa dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki ambayo ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii iliteremka yaumu Arafa. Ndugu zangu Waislamu, tumetakiwa katika kumi hili tufanye mambo mazuri mbalimbali, mojawapo ikiwa ni as-sawm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifunga katika hili kumi ambalo ni takatifu, na haya waliyasema wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi pale ulipoambiwa na wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, Mtume Muhammad alikuwa akifunga siku 9 ya Dhulhijja. Wa yauma Ashura, pia alikuwa akifunga siku ya yaumu Ashura. Wa thalathata ayamin min kulli shahrin, na alikuwa akifunga siku 3 kila mwezi, akifunga ayyamul bidh. Wal hadithu rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nisai wa ghayruhum. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kila mmoja kati yetu sisi tuhakikishe tumeweza kuifunga saumu katika siku 10 hizi ambazo ziko mbele yetu, lakini pia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kuleta tahlil, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kuleta takbir, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kwa kuleta tahmid. Hili ni jambo ambalo tumehimizwa sana tulitekeleze katika kumi kama hili, kwani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia manufaa yale ambayo watayapata mahujaji watakapokwenda kusimama katika viwanja vitakatifu, aliwaambia liyashhadu manafi'a lahum, sisi tumewataka muje muihiji al-Ka'batul Mukarrama, muje muitekeleze amali hii ya haji ili mupate kushuhudia manufaa yenu. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi, pia mupate kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumat, katika siku ambazo ni maalum. Na ayamun ma'lumat, ulamai wakatuambia na masahaba, mmojawapo ikiwa ni Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, akatuambia kwa hizi siku ambazo tuambiwe ni ayamun ma'lumat ni ashru Dhulhijja, ama ni ayyamul ashri, ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hivyo kumbe tumetakiwa tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumi kama hili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akasema, ma min ayamin, hakuna masiku a'dhamu inda Allah, masiku ambayo ni matukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilayhi, wala masiku ambayo yapendekeza kwake yeye, alamalu, watu wafanye amali katika siku kama hizo, fihinna min hadhihi alayami alashr, kuliko mtu kufanya amali kwa wingi katika kumi hili la ashru min Dhulhijja. Kisha Mtume akawaambia masahaba, faakthiru fihinna, basi kithirisheni katika kumi kama hili, min at-tahlil, kuleta tahlil, watakbir, na kuleta takbir, watahmid, na kuleta tahmid. Walhadithu rawahu at-Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Hili la kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa kuleta takbir, kwa kuleta tahmid, kwa kuleta adhkari mbalimbali, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika kumi kama hili. Hali kadhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye ametuhimiza, lakini pia masahaba walikuwa wakijitahidi sana katika kumi hili kuleta takbiri na kuleta tahlil, kiasi ya kwamba Abdullah bin Umar na Abi Huraira na wasiokuwa wao walikuwa wakienda katika masoko wakizunguka na huku wakipiga takbiri, na watu nao wasokoni wakiitikia takbiri kama zile. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihimiza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali ya kuwa jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu siku yoyote, wala dhikrullahi akbar. Mwenyezi Mungu asema hili jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa mno, bali ajiri yake ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alituambia innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, wal qanitina wal qanitat, na wale wenye kumwomba Mwenyezi Mungu wanaume na wenye kumwomba Mwenyezi Mungu wanawake, wasadiqina wasadiqat, na wale wakweli wanaume na wakweli wanawake, wasabirina wasabirat, na wale wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, walkhashiina walkhashiat, wale wenye na khushu wanaume na wale wenye khushu wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, wale wenye kutoa sadaka wanaume, wenye kutoa sadaka wanawake, wasaimina wasaimat, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, walhafidhina furujahum, na wale wanaume wenye kuhifadhi tupu zao, walhafidhat, na wanawake wenye kuhifadhi tupu zao, wadhakirina Allaha kathira, na wanaume wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, wadhakirat, na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. A'adda lahum, Mwenyezi Mungu asema amewaandalia watu hao maghfiratan, msamaha, wa ajran, na malipo adhima, makubwa. Yule ambaye ataweza kumtaja Mwenyezi Mungu sana akawa yeye analeta adhkar, na hizi ni siku za kawaida, malipo yake yanakuwa makubwa. Kef katika kumi hili ambalo haswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kumi hili mtajeni sana yeye Mwenyezi Mungu, bila shaka ajiri yake itakuwa ni kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema ya kuwa kumi hili ni kumi ambalo limekusanya mambo mingi makubwa, na mojawapo ni kuwa ndani yake kuna yaumu Arafa, na yaumu Arafa ni ile ambayo tumegusia tukasema kwamba ndiyo siku ambayo Uislamu ulikamilika, ahkamu za Kiislamu zilikamilika katika siku hiyo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Siku hii ndio iliteremshwa aya hii, na haswa katika siku ya yaumu Arafa ndiyo tumetakiwa tufunge haswa. Haimaanishi kuwa kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 tusifunge, lakini yaumu Arafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza zaidi tuifunge katika siku kama hii, na yeye mwenyewe Mtume Muhammad alikuwa akiifunga, na alipoulizwa kwa nini mbona wafunga yaumu Arafa, alisema siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa naifunga ahtasibu ala Allah, nataka thawabu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayukaffira sanata, ayafute madhambi yangu katika mwaka ambao kwamba kablahu, kabla yake, bi maana yani mwaka uliopita madhambi ambayo nimeyafanya natarajia yatafutwa yote kwa sababu ya somo ya yaumu Arafa. Wasanata allati qadahu, hali kadhalika mwaka ambao utakao kufuata pia Mwenyezi Mungu anifutie madhambi yangu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba Pale utakapokufunga yaumu Arafa, elewa ya kwamba utafutiwa madhambi yako ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakao kufuata. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyetuwekea katika kumi hili salatul Eid. Ndipo tukasema kwamba kumi hili limekusanya mambo mingi, limekusanya ibadat, limekusanya yaumu Arafa, imekusanya pia ndani yake yaumul Eid, hivyo hivyo imekusanya salatul Eid yapatikana katika kumi hili.
Ummahatul
Hali kadhalika imekusanya ndani yake al-udhiya, kuchinja, ibada kubwa kubwa zote. Ibada ya kuchinja imo ndani ya kumi kama hii, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 11, 12, 13, lakini yaanzia tarehe 10 siku ya Eid. Ibada ambayo ni mzito, ibada ambayo Bwana Mtume Muhammad alihimiza, na insha Allah katika wiki itakayokuja tutakuja kuzungumzia umuhimu wa yaumu Arafa, na tutakuja kuzungumzia umuhimu wa salatul Eid ambayo baadhi ya mashababu huwa wanaidharau, hususan Eid hii ya nahri huwa si sana. Kuna baadhi ya vijana huwa hawaswali salatul Eid. Eid ya fitri mashallah huwa tunajazana misikitini kwenye musalla, lakini Eid hii baadhi yetu huwa hatuipi umuhimu, lakini tutakuja kuizungumzia umuhimu wa swala ya Eid kama hii, na tutakuja kuzungumzia ahkami za udhiya, ahkami za udhiya kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah tutakuja kuzungumzia katika wiki itakayokuja, isipokuwa tu wale ambao wametia azma kuwa wao watachinja, waelewe ya kwamba moja katika sunna kubwa ni kuwa kuanzia tarehe 1 inshallah, tukitarajia kesho ndo tarehe 1, basi mtu asiondoshe nywele zake wala asiondoshe kucha zake, bi maana asikate nywele wala asikate kucha zake. Na kuna hikma nyingi, ingawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakuelezea hikma ya jambo hili, lakini ulama wamezungumza hikma mbalimbali, mmoja wapo ikiwa ni al-Imamu an-Nawawi. Imamu an-Nawawi anasema ya kwa moja katika hikma ya kwa yule ambaye ameweka azma ya kuchinja katika siku ya Eid au katika ayami tashriki, zile siku tatu baada ya Eid, ni kwa moja katika hikma ya kuwa yeye asifanye nini? Asikate nywele wala asikate kucha, ni kuwa atakapokuchinja yule Muislamu atakuwa ni mwenye kuachwa huru na moto wa Jahannam. Sasa ili apate kuachwa huru na moto wa Jahannam, yeye na viungo vyake vote na vitu vyake vote, basi zile kucha asizikate, nazo pia ziingie katika kuachwa nini? Kuachwa huru. Nywele zake pia asizikate, zile ziko pale pale kichwani, yani zipate kuachwa huru, azikate baada ya kuchinja, ashaachwa huru. Moja katika hikma anasema hiyo. Katika hikma nyingine asema ya kuwa ni atashabuhu bilmuhrim, ni kule kujishabihisha, kujifananisha na wale mahujaji, yani kujifananisha, yani kuwa wao kule hawafai pia, wakisha kuvaa ihramu zao huwa hawafai kukata nywele, hawafai kukata kucha mpaka baada ya kurusha jamarati na baada ya
kuchinja.
basi, yani ni kujifananisha na mahujaji. Na hakuna kitu kizuri kama watu kujifananisha na watu wazuri, na hakuna watu wazuri kama wale ambao hivi sasa wako safarini kwenda kuitekeleza amali ya hija. Kwa hivi sasa hakuna Muislamu ambaye ameweza kubeba amali mzito, kuweza kubeba kitu kizuri ambacho chamfurahisha Mwenyezi Mungu kama mtu kuwa yuko njiani kuelekea kwenda kusimama kwenye viwanja vitakatifu. Kwa hivyo sisi kujifananisha na wao bila shaka itakuwa ni jambo zuri. Kwa hivyo na moja katika kujifananisha na wao ni sisi kule kuwa hatutokata nywele zetu, hatutokata kucha zetu kwa ajili ya kuchinja. Insha Allah, kama nilivyosema, wiki itakayokuja tutakuja kuelezea ahkami za kuchinja pamoja na mambo yaliyofungamana na al-udhiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.